Bwana, ni 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, welcome to the Vision Town. Of course, kama kawaida, lengo letu ni lile kuhakikisha kwamba tunakuwa update tukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, mkutano wako mara ya kwanza kabisa hii hapa, na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then utakuwa unapata notification kwa kila habari yoyote ambayo utakuwa unaiweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Of course, looks kumshtua mtu yoyote, kumwambia raia yoyote ambao unawish naye pia ni miongoni kati ya mtu ambaye atakuwa anapata habari zetu tofauti tofauti tu pale punde ambapo sisi tutakuwa tunaziweka ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Cha kumwambia sasa, mwambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe and then atokea alama ya kengele na pia naibonyeza. Kufanya hivyo notification kwa kila habari yoyote inakwenda mfikia kwa muda mwafaka kabisa. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, one more time, 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mezani kwangu nimesogezewa story ambayo inamhusu mwigizaji wa filamu all the way kutokea nchini Tanzania. Yes, kama umebahatika kuona clip video moja hivi ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo pia ilikuwa ikimuonesha Lulu pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Majizo, na kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwigizaji huyo kwamba amepigwa kipigo na mpenzi wake Majizo. Tunafahamu kwamba miezi kadhaa ambayo ilipita Majizo aliweza kumvisha pete ya uchumba, yes, mwigizaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Elizabeth Michael Lulu. Sasa Elizabeth amefanyiwa interview na moja kati ya kituo cha radio all the way kutokea nchini Tanzania. Ameweza kufunguka mengi kuhusiana na hizo tetesi ambazo zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tumeamua kukusogezea moja kwa moja uweze kufahamu kitu gani ambacho ameweza kukizungumza Elizabeth Michael Lulu kuhusiana na hizo tetesi ambazo zimekuwa zikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Alichokizungumza Elizabeth Michael Lulu hii chapa sasa.
Na pete kavua. Lulu, tuambie kwa hiyo sisi tulikuwa umevaa njiani leo.
Whatever story ambayo umeisikia, mimi nimeichukulia tu kama distraction. Kwa sasa hivi nimefocus sana kwenye Save My Valentine, so I won't even talk about it. I don't want to distract myself. Nimefocus katika Save My Valentine. Acha yoyote aamini katika lolote.
Yes bwana, muda ni mchache, mambo ni mengi. Muda ni mchache, bando halitoshi. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, kama kawa. Yes, mwigizaji wa Bongo Movie, namzungumzia mrembo Elizabeth Michael Lulu, amefunguka na kuweka wazi kuwa tetesi zilizoenezwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa amepigwa na mchumba wake sio za kweli. Yes, kama umebahatika kusikia zile tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Elizabeth Michael Lulu amepigwa na mchumba wake. Sasa Michael Lulu amefunguka na kusema kwamba sio za kweli. Yes, siku chache zilizopita kuna stories zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa Lulu havai pete yake ya uchumba. Hiyo yote ni baada tu ya kutembezewa kichapo na mchumba wake Majizo. Oi, yes, kwenye moja kati ya mahojiano aliyofanya jana Januari 2019 ya tarehe 29, yes, katika kipindi cha Joto la Asubuhi kinachorushwa na kituo cha radio cha EFM. Unajua EFM ni moja kati ya kituo ambacho Majizo ni manager katika ile radio. Unajua zile. Yes, sasa Lulu amesema kuwa habari hizo zilienezwa tu baada ya yeye kuanzisha kampeni yake ambayo inafahamika kwa jina la Save My Valentine wiki iliyopita. Yes, sasa swala la yeye kupigwa ama yeye kuvua pete, Elizabeth Michael Lulu ameweza kufunguka na kusema kwamba zile zote ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii ni kama kumharibia lengo lake ambalo alikuwa amelianzisha ambayo inafahamika kwa jina la Save My Valentine, wala hawezi kulizungumzia na kulipa airtime venye ambavyo yeye aliweza kufunguka katika kile kipindi ambacho alikuwa anafanyiwa interview kwenye Joto la Asubuhi. Lakini pia Lulu akaongezea na kusema kwamba kuwa muda utakapofika atakuja kulizungumzia, unajua zile, yes, hilo ambalo linaenea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini bwana anasema kwamba wamwache muda huu aendelee na kampeni yake ambayo inafahamika kwa jina la Save My Valentine. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, one more time, endelea kuwa karibu na chaneli yako. Sisi tutakuwa tunaendelea kufuatilia hiki kitu ambacho kinaendelea right now na venye ambavyo amefunguka Elizabeth Michael Lulu kuhusiana na hizo tetesi ambazo zilikuwa zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Sio endelea kufuatilia kiundani kabisa tuweze kufahamu kitu gani ambacho kipo chini ya carpet. Yes, right now I'm out. Next time. Bye bye.